Kwanza nashukuru kwa upande wa sisi wachezaji tunaendelea, tuko vizuri na kila mmoja anafikiria mchezo wa kesho kwa sababu mechi ilivyo, ligi ilivyo kwa sasa, kila mechi unayocheza ni fainali. Hasa ukianzia mtu kuanzia nafasi ya tatu kuja huku juu mpaka nafasi ya mwisho, lolote linawezekana. Kwa kila mmoja anajua anaenda uwanjani kucheza kwa ajili ya nini. Kwanza tunatangulia timu, baadaye anakuja mtu binafsi. Lakini yote kwa yote tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wetu kesho na Yanga. Kupoteza mechi ya kwanza kule nyumbani wala sio shida, kwa sababu ndo matokeo ya mpira. Ndivyo alivyo, ndo alivyotokea na mpira wa maisha, tukakubaliana na hilo. Na kuelekea mchezo wetu au nafasi iliyopo Yanga na sisi, kama wao wana kiu ya kutaka ubingwa na sisi tuna kiu ya kuondoka huko tuliko. Kwa nafikiri game itakuwa ni aina yake.
Swali la pili kwa captain.
Kwa tunachoangalia ni kwamba tunajua kwa wamecheza michezo ambayo wanasema hawajapata goli hata moja, lakini ndo mpira ulivyo. Wao sio Mungu, kwa kila mechi lazima washinde. Kwa maana hiyo kwa tunaingia kwa kuheshimu nafasi waliopo, na sisi na wenyewe najua wanatuheshimu kwa nafasi tuliopo, haijalishi tuko sehemu gani, kwa sababu ni mpira, wanatumia miguu miwili na sisi tunatumia miguu miwili. Kwa lolote litatokea pale ndani ya dakika 90. Mabeki kule kina Vedatus Mwihambi kule kina Nurdin Chona kina Alfadhili wanajua kazi yao. Kwa wala sina shaka kwa hilo. Kibongelea sana Fiston Mayele na huwa nakosea, wachezaji wapo wengi sana. Kwa sababu yeye kama nani, si mchezaji kama mchezaji wengine. Kwa kibongelea sana yeye, haileti maana yote. Kila mchezaji yupo uwanjani kwa ajili ya kukamilisha timu yake. Sisi tutaingia uwanjani kwa ajili ya kutetea timu yetu, na wao haingii Mayele kama Mayele uwanjani, ile wanaingia timu katika kutetea timu yao. Kwa mwisho yote ndani ya dakika 90 kitatokea kitu.